Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah ala kulli hal, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ningependa kukaribisha watazamaji wote katika kipindi chetu cha kujifunza huduma ya kwanza, na insha Allah leo tutasoma kuhusu stroke. Sasa mwanzo tuelewe stroke huwa inatokea vipi ama nini inafanyika ndio mtu kupatikana na stroke. Katika mwili wa binadamu kuna brain, akili. Katika akili ndani yake kuna vessels ama kuna mishipa ambayo kwamba husambaza damu katika akili. Sasa damu isiposambaa vizuri kwa akili ndio mtu anapata nini? Stroke, either kwa kuclot ama kurupture kwa vessel. Sasa kwa akili yako vile damu ikizuiliwa kusambaa inafanya mtu kupatikana na stroke. Sasa tuangalie mtu akiwa na stroke, dalili gani ndio utapata kwa mtu ambaye kwamba ako na stroke. Tuangalie vizuri ili tuweze kuelewa.
Sema ndamtokea mwanao Kitimbo. Kitimbo mdanzi mcheki wafanya nini sasa Mswahili? Acha lala kwenye shedi mcheki udogo. Wewe nini? Keti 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 nini?
Jamaa, tuheshimianeni jamaa.
Amka wewe, nini mbaya wewe? Wajilalia lalia tu hapa Mswahili Mswahili.
Ah, fanya heshima.
Ushashiba. Ushatoka kwa Manga Boy unshiba hapa ilikuwa jifanya unlala lala nini wewe?
Kema, achana na mimi bana. Achana na mimi bana.
Nini wewe? Nini? Nini?
Ah, nini wewe?
Semaje?
Ah, na nini wewe?
Ah, nini mbaya bro?
Nini nini nini?
Ah, achana na mimi bana.
Oye Kitimbo. Mbona mdomo uko kombo kombo?
Mswahili wewe una nini wewe?
Uko vipi?
Tulia.
Niko.
Mdomo uko upande bro, nini mbaya?
Niko sawa bana.
Ka
Ah.
Uko hivi bro.
wewe. Ah, ah. Oi.
Tipo.
Oi.
Oye, mwekeni chini, mwekeni chini.
Nini huo? Wa, unasemaje?
Nini mbaya? Ah, wasema mguu wake bro, namfahamu mguu, mguu na mkono.
Wamuelewa? Hebu mweke fresh basi, mweke vizuri.
Kaa kaa.
Mimi hapa basi, mbebe
Kama
Mguu.
mbebe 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 fresh, mweke.
mpoesa huo.
Wa Kitimbo.
Pia unapokuwa katika situation kama hii, wewe ndo msaidizi wa pekee ulioko pale. Sasa wewe kama msaidizi wa kwanza, ni ipi huduma ya kwanza ambayo kwamba utakayompa ile mtu ili umsaidie? Mtu anapokuwa katika stroke, kuna mambo muhimu ambayo kwamba unafaa uyajue ama uyazingatie. Jambo la kwanza la muhimu ni kujua zile signs za stroke ni gani. Ukiweza kuzitambua ndio utakaweza kumsaidia yule mwenzako pale. Sasa katika signs za stroke, ile ya kwanza kabisa utaona ni facial weakness. Upande wake wa sura utaona umelemea pande moja. Jambo la pili, arm weakness. Kuna ile pande ambayo imeathirika, mkono wake itakuwa ni kama ufanye kazi vile. Ukijaribu kuhamia eneo mikono vile, haiwezi, inatoa mkono mmoja tu. Ah, Kitimbo. Tembo vipi? Hebu inua mikono yako miwili. Oh. Mkono wake itakuwa ni kama ufanye kazi vile. Ukijaribu kuhamia eneo mikono vile, haiwezi, inatoa mkono mmoja tu. Jambo la tatu, speech. Speech yake inakuwa slurred, haiwezi kuongea maneno ya kueleweka ama pia haiwezi kuelewa vizuri. Sasa ukiona mambo haya matatu, facial weakness, arm drift na speech ikiwa slurred, jua basi yule mtu amefanya nini? Amepatikana na stroke. Sasa kazi yako kuu ni kupiga simu kuhakikisha kuwa casualty wako yule anapelekwa katika hospitali, na hivyo nitakuwa umeweza kumsaidia mtu mwenye stroke. Hizo ndizo dalili za mtu ambaye kwamba akiwa na stroke ndo hukuwa nazo. Ukisha identify hizo dalili, jambo la muhimu ni kufanya nini? Ni kupiga simu ili kupata msaada zaidi. Kufikia hapo itakuwa tumemaliza kipindi chetu cha leo cha stroke. Inshallah tupatane kipindi kijacho. Shukrani sana kwa wanaoangalia. Mwenyezi Mungu awabariki. Shukran.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.